Karibu tena. Watu 8 wameripotiwa kupoteza maisha katika ajali ya barabarani. Ajali hiyo inaripotiwa kutukia katika barabara ya Nyeri Nyahururu. Jotham San anatupa kina cha taarifa hiyo.
Kitu tunaweza omba wale wanaendesha magari ni kuwa wakuwe waangalifu, na kama ile sheria ambayo ilikuwa imewekwa ya Michuki, kwa sababu tunaona ni kama imeregea kidogo, kuna overspeeding sana barabarani. Askari wajaribu kumaliza hiyo overspeeding, ndio at least hii maneno ya ajali isitokee sana.
Habari zinasema ajali hiyo ilitukia baada ya gari walimokuwa wakisafiria na nao kupoteza mwelekeo na kubingiria karibu na kituo cha kibiashara cha Ndaragwa. Watu watano akiwemo dereva gari hilo na mtoto walifariki papo hapo. Wengine watatu walifariki walipokuwa wakipokea matibabu kwenye hospitali moja iliyoko mjini Nyahururu.
But today is a sad day for us because we had a horrible road accident where a matatu which had been hired by locals, people within the same village, some of them family members, to attend a burial in Nyeri Mukurweini. On the way back, the vehicle had an accident and we have lost quite a number of them, and many others are injured and are being attended to in this hospital.
Baadhi ya manusura walidai chanzo cha ajali hiyo ni dereva gari hilo aliyekuwa akiongea kwa simu mara kwa mara alipokuwa akiendesha gari hilo, jambo walilomkemea ila akapuuza wito wa abiria. Jotham San, MBCI.
Naam, tunatoa pole kwa familia ambao wamepoteza wapendwa wao, na ni vyema madereva kumakinika wanapokuwa barabarani. Masuala ya madereva kuzungumza na simu ni visa ambavyo ama ni mambo ambayo hayafai kutekelezwa ama kufanywa na madereva wanapokuwa barabarani. Habari zaidi ni kwamba visa vya wanadamu kushambuliwa na wanyamapori vimeripotiwa kuongezeka mjini Naivasha na kusababisha vifo, huku wengine wakijeruhiwa na hata kuachwa na ulemavu.
Kisa cha hivi karibuni kilitukia wakati wavuvi watatu walipokuwa katika shughuli zao za uvuvi kwenye ziwa hili la Naivasha walipovamiwa na kiboko na kusababisha kifo cha mmoja wao huku wawili wakijeruhiwa vibaya.
Nilienda kazi kama kawaida. Sasa nikawa niko juu ya boat number 5. Sasa hiyo mnyama sijui ilitokea wapi, imenishika miguu. Sasa vile ilishika miguu ikavunja. Ilipovunja sasa nilipokuja hapa hivi, madaktari wakasema itawezekana mguu tena survive. Sasa ikabidi hizo miguu zikatwe. Ndio maana yake sasa unaona niko hivi.
Ni masimulizi yake Enoch Ramano ambaye sasa hana miguu yote miwili baada yake kujeruhiwa vibaya na kiboko huyo. Madaktari katika hospitali ya kaunti ya Naivasha walilazimika kuikata miguu ya mvuvi huyu kwa minajili ya kuokoa maisha yake.
When he was brought in our casualty, he was taken immediately to theater simply because both legs were severed off and amputation was done. And from that time, he has been having a severe pain, but today at least he is responding. He has responded quite well with medication.
Hata hivyo, muuguzi huyu Susan Kamau ameeleza matumaini ya Enoch kupona na kurejelea maisha yake ya kawaida.
And he's improving with the time, and we are trying our best to do supportive care and at the same time to reassure him how he's going to be able to lead his normal life with both legs.
Sasa Enoch na mkewe wanawarai Wasamaria wema kumsaidia kupata miguu hiyo bandia.
Kama watu marafiki wenye watanisaidia nipate miguu ndio tena niendelee na maisha yangu.
Amekuwa kama tegemeo kwangu. Familia sioni ikiendelea bila yeye, wanisaidie angalau hata apate venye anaweza tembea.
Mvuvi mwenzake aliyejeruhiwa katika sehemu ya nyuma ya mguu wake anaeleza kilichompata.
Sasa hiyo kitu sikuwa nimeiona, ilikuwa tu imekaa ndani ya majani, ikanitokelezea nyuma na kunishika, kunizamisha chini ya maji. Sasa kunishika vile ikasikia haijanishika poa, ikaniachilia kunishika poa, ndio nikapata njia ya kujitoa hapo sasa.
Wanamazingira na madaktari wameeleza wasiwasi wao kufuatia ongezeko la visa vya uvamizi kutoka kwa wanyamapori katika eneo hili la ziwa Naivasha, ambapo hadi sasa watu watatu wameuawa na wanyama hao baada ya kuvamiwa na kiboko katika maeneo ya Kasarani na Oserian. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Winnie Mandela.
Naam, kwingineko ni kwamba zoezi la usambazaji wa vitabu vya kusoma kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule za upili limetekelezwa katika kaunti 34 nchini. Kwa mujibu wa idara ya uchapishaji wa vitabu nchini Kenya Literature Bureau, zoezi hilo litafanywa kwa kaunti zilizosalia katika kipindi kifupi kijacho. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo katika shule ya upili ya Menengai, meneja mkurugenzi wa KLB Peter Lomaria amesema zoezi hilo limekuwa la ufanisi mkubwa. Mangicho Mola anatupa kina cha taarifa hiyo.
Next year, we are doing CRE, history, geography, business studies, agriculture, home science, and the others. And so the program will be rolled out from January 2019. And KLB is heavily involved. As I told you, we won over 75%, between 75 and 80% of all the titles. And so we are the biggest player as a government institution. We are also renowned for producing quality prints and quality books, just like what we are seeing. So in terms of distribution, as at yesterday, we had done 34 counties, and the launch happened in around 10 counties today, but books are in 34 counties, as we are saying, as we are speaking. Then between now and Sunday, we'll have cleared the rest of the counties, which are around 13. So we are doing the last delivery on Saturday, Sunday. So come Monday, everybody should be having the share of KLB books. The others are also trying. Of course, as I said in my remarks here, we are a publisher and a printer at the same time. And that's why we are able to turn around things very fast.
Ni hakikisho la upatikanaji wa vitabu latolewa pa kwamba itakapofika Jumatatu juma lijalo kila mwanafunzi atakuwa amepata vitabu hivyo kutoka serikalini. Narejea katika jukwaa la maoni yako ambapo nilikuuliza kuwa hisia zako ni zipi dhidi ya kupandishwa kwa ada ya umeme nchini. Hisia zako ni zipi dhidi ya kupandishwa kwa ada ya umeme nchini? Maoni yako nayatuma kwa 0721 105 105. Tunapata wazo la hekima, hatimaye nikupashe zaidi.
Asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza.
Naam, ni kawaida mtoto anapozaliwa ikifika umri fulani, wengi wa watoto wanaanza kutamani kuendesha baiskeli. Na mara nyingi wazazi hununulia watoto wao baiskeli kwa minajili ya kuwafurahisha, kuona kwamba wamepata kile ambacho wanakitaka. Lakini hakuna mzazi anayejua kwamba kwa kufanya hivyo huenda yule mtoto wako hicho ndicho kipawa alichonacho na siku moja atakuja kuwa bingwa wa kuendesha baiskeli. Kijana James Mwaura mwenye umri wa miaka 25 kutoka kaunti ya Narok amechaguliwa kama mshiriki wa kwanza kutoka nchi za Afrika kuingia katika shindano la dunia la kuendesha baiskeli la Red Bull Trans-Siberian litakaloandaliwa nchini Moscow. Aidha, Mwaura atashindana na wengine 18 ambao ni bora ulimwenguni. Hata hivyo, Mwaura anawarai wahisani wema akiwemo Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kumsaidia kupata shilingi milioni 2.25 za kujisajili kwenye shindano hilo. Ruth Chege ameandaa makala hayo maalum.
Unapofika tu nyumbani kwao James Mwaura, kinachokukaribisha ni taswira hii, wingi wa baiskeli. Uendeshaji baiskeli ni jambo la kawaida miongoni mwetu, lakini kwake Mwaura uendeshaji baiskeli kumebadilisha maisha yake na kugeuka kuwa kitega uchumi.
Kila napowaza na nasema ningependa kukuwa mtu mweusi wa kwanza kushinda taji la tuseme kama Tour de France, ama ningependa kukuwa Mwafrika wa kwanza tuseme kufanya hili na lile. Unajua hizo ndo vitu zenye zinanimotivate. Kuwa hata saa zingine asubuhi naamka lakini na usingizi, lakini ukikumbuka da, nilisema nataka nikuwe Mwafrika wa kwanza kushinda hii taji. Unaamka mbio mbio uende mazoezi, lakini sasa hizi nimepata kitu ya kuishikilia kwa sababu tayari nishaipata. Kwa hivyo nahitaji karibia 22,500 euros. Hiyo ni karibia shilingi zaidi ya milioni 2. Nafaa kulipa asilimia 50 kwanza kabla ya Januari tarehe 31st na hiyo nyingine April tarehe 1.
Mwaura almaarufu RGM au Simba wa Afrika ni tisho kwa washindani wenzake ambao watashindana nao. Mwaura ameshinda katika zaidi ya mashindano 80 katika mataifa ya Ulaya na 20 barani Afrika.
Ninaenda kushinda.
Siendi kuwa namba 2 ama siendi kukua kuandikiwa kwenye cheti ati nilishiriki, hapana. Mimi nataka kwenda kushinda. Alternative B, naenda kushinda pia.
Licha ya kuwa gwiji katika taaluma hii, Mwaura ana changamoto ya kifedha ambayo kama anavyosema ni pingamizi kwake kuafikia ndoto yake ya kuwa mshindi duniani.
Serikali haijawahi nisaidia, but cha kwanza singependa kukimbilia kule juu. Ingawa ni ya muhimu, lakini county government yangu ndo ya kuilaumu zaidi. Kwa sababu angalia tunachopoteza. Mimi kushiriki kitu kama Red Bull, unaangalia zile media companies zitakuwa, unaangalia this is something that will be eyed by the entire world. And so ukienda pale hivyo kama mchezaji ambaye ametoka Narok, ambaye ni the home of the great Masai Mara, ambapo kuna wildebeest migration, Masai Mara is the eighth wonder of the world. Unajua watu wengi wangependa kukuja kujua huyu jamaa huku ndo huwanga anafanyia mazoezi, na wazungu wengi sana wangependa kukuja. So that's also a way of marketing my county.
Kwa mujibu wa mamake Jane Mbugua aliyemlea pasina baba baada ya kifo cha babake, alipata habari ya mwanawe kutajwa kuwa atashiriki katika mashindano ya dunia kupitia ujumbe wa mtandao.
Baadaye akaniambia ni hivyo, lakini nikamwambia sitakubali mpaka ukuje nyumbani, ukuje unielezee vizuri. Masaa ya jioni ndiye akakuja nyumbani, akakuja akanielezea, lakini nilimwambia kabla kushangilia ama kabla bila kufurahia sana, mtu unastahili kwenda upige magoti ushukuru Mungu kwa sababu wale wanaoendesha baiskeli ni wengi sana, and how comes umechaguliwa kati hao wote kuwakilisha ukiwa Mkenya, Mwafrika wa kwanza kwenda katika hizo mbio. Hakuna mbinu zote umetumia, wewe hata utambulikani hata huko kwenyu Kenya, lakini Mungu amekuwezesha kutambulika katika nchi za nje.
Mamake anamtaja Mwaura mwenye bidii na mzalendo.
Huyu ni kijana ambaye watu wa nje wametaka kumbadilishia citizenship ndiye aende mahali kama huko aende akakae, kwa sababu walisema inaonekana Wakenya hawajui ile talanta iko katika huyu mtoto, lakini yeye mwenyewe akakataa, akasema yeye angependa kuinua nchi yake ya Kenya. President wetu amekuwa akisema ya kwamba yeye ni kijana na yeye angependa kusupport vijana wale wako na talanta. Huyu ni mtoto ako na talanta iko ndani yake na amekuwa akifanya maajabu. Kwa hivyo ndio hii talanta yake iweze kuonekana na iweze kuinuka na iweze kuwa msaada kwa wale wengine ambao wangetaka kuinuka. Tunakuomba tu uweze ukamsaidia.
Ndoto ya Mwaura ni kukuza sekta ya utalii katika mbuga la Masai Mara na kuendeleza mashindano ya baiskeli. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.
Naam, ni wazi ya kwamba ni kipaji cha aina yake kwake kijana Mwaura ambaye sasa ametambuliwa na ngazi za kimataifa, amechaguliwa kushiriki shindano kubwa ulimwenguni kama Mwafrika wa kwanza tena kutoka Kenya katika kaunti ya Narok. Ni fahari iliyoje. Tunaamini kwamba basi atapata msaada huo ili kwamba aweze kushiriki mbio hizo, na ameahidi kwamba kule akienda kila atakacholeta ni dhahabu, manake ana uhakika wa kushinda mbio hiyo. Haya basi, kwa taarifa hiyo narejea katika jukwaa la maoni yako, ikiwa sasa ni awamu yangu kusoma zenu jumbe, ambapo nilikuuliza kwamba hisia zako ni zipi dhidi ya kupandishwa kwa ada ya umeme nchini. Naona hapa maoni yamemiminika kweli kweli. Kuna mmoja hapa anasema kwamba la, haifai kabisa kwa sababu tayari mwananchi wa kiwango cha chini anaumia. Unga ndio hivyo umepanda bei, tena ndio hivyo stima nayo inapanda malipo yake, tutaponea wapi? Unaitwa Steven kutoka kaunti ya Nairobi. Na kupata hapa mwingine unasema unaitwa Good Luck kutoka Kitale, unasema unasema kwamba ninakemea kabisa kupandishwa kwa ada ya umeme kwa sababu mwananchi wa chini ndiye atakayeumia na kuhisi makali hayo. Shukrani sana kwa maoni yako. Na kupata mwingine hapo unaitwa Christine kutoka kule Maini, unasema kutoka Nakuru mjini, unasema kwamba mimi siungi mkono hata kidogo. Kwa nini watupandishie hiyo bei ilhali mambo mengi yashapanda bei na maisha yanazidi kuwa magumu na uchumi nao unazidi kudorora. Ndivyo anavyosema. Na kupata ujumbe wa mwisho hapa kuwakilisha nyingi ambazo zimeniwasilia, anasema kwamba unaitwa Lawrence kutoka kule Mombasa. Unasema kwa nini mbona serikali ipandishe bei ya umeme? Anasema kwamba kila kitu kimepanda bei, kwani tunalipa gharama Ya kipindi cha uchaguzi ama namna gani? Ndivyo anavyosema. Haya basi, 80% hapa kulingana na jumbe zenu wamesema kwamba wanapinga kabisa kupandishwa kwa gharama ya umeme nchini. Shukrani sana kwa nami katika Jamvi la MBCI siku ya 10 katika mwezi wa Januari mwaka 2018. Hadi utakapokutana kesho, naitwa Enaeli Luseno, nimekuwa na mwenzangu wa ishara Gladys Odor. Lala salama.